But I stand with WBS, Winnie Babu and Sifuna, because they are selling our agenda as the Kenyan people. ODM imekuwa tumbocrat. Nasikia kulia nikiona Oburu akisimama akasema, mimi William Ruto nakuomba ufanye kazi na sisi. ODM haiombangi. Raila Odinga created a ODM, a party yenye wewe ukitengeneza serikali yako, you need ODM to survive. ODM sio party na kuneed kusurvive. And very soon hao watu wanapea, they want to assassinate Oburu through pressure. Kwa sababu hii pressure ya ODM Oburu hatawezana nayo. Last but not least, tangu Raila akufe, there is this mystery person called Oketch Salah. Who is this person? The NIS, I call him NIS because he has his agenda. If you listen, we are being told that Oketch Salah is the adopted son of Raila Odinga. We want to see the papers, the abduction papers. Oketch Salah, be careful. You cannot sell OD, two term to the Luo people, and yet we don't know who you really are. I was shocked the other day I was in the village. UDA imetengeneza ofisi mingi Nyanza region kuliko ODM. Why? Because the person behind even uchaguzi wa Oburu ni William Ruto. What was the interest of William Ruto with ODM? ODM has three pillars. ODM has Luhya Nation, ODM has Mombasa Coastal Region, and ODM has Luo Nation. Right, William Ruto is very clever. He's a clever thief. William Ruto ame make sure ametoa coastal region kwa ODM. Because if you listen to the body language of Hassan Joho, Aisha Jumwa, they are already having a party under the desk. They are just waiting for the right time to show out the party. So the coastal region is out of ODM. And that's why they're having a condition. If Joho will not be the party leader of ODM, as a coastal region, they are leaving ODM. Look at Western region. He is using Oparanya to divide the Western region. So the ODM, he wants the ODM to remain toothless ili waombe. Cherargei say something some months back ya kwamba the only negotiation they will have with ODM come 2027 ni position ya chiefs. And hii kitu inakuja kufanyika because ODM imebaki a party ya Wajaluo na ni Wajaluo wa South Nyanza, not Ugenya. Me, I'm from Ugenya. I'm not supporting broad base because I don't even call it a broad base. I call it a broad cage. If you look at the level of our poverty in our countries, in our community, it's too high. Yet we are being told that pesa ya Kenya inalala Homa Bay. Pesa inalala Homa Bay na tuko njaa. Ukiangalia Citizen TV for the last one week, watu wanalia sana, hawajapeleka watoto shule. Are people from Nyanza region. What is the problem? And then we are being told we are in government. You have messed up our education system. And then mnatuambia tuko serikali. Serikali gani yenye tuko? We need to sober up as a country and we need to focus. Number one, ODM nahurumia. Mimi ni wa ODM, but nahurumia chama ya ODM. ODM is a democratic party. Uko na haki ya kusema yako, huyu aseme yake, mwelewane. And that is the only respect I give Raila Amolo Odinga. Lakini hizi vitu wametuletea, ODM inadividika. Lastly, huyu jamaa anaitwa Junet, who was the trustee of Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa alikula pesa ya agent. Jana alikuwa JKL kwa nani? Kwa radio, Citizen TV. Anaulizwa maswali hajibu. Ni kama alinikumbusha wakati tukiwa wadogo. Mamangu alikuwa anaona sukari imerambwa, anatuuliza nani ameramba sukari, utakubali? So it's like asking Junet, uliramba sukari? Junet Mohamed, we know you. Wewe ulikuwa unategemea koti ya Raila. And mimi I've lived in Migori for some times. Junet Mohamed has one method. Huyo mtu hana maendeleo, hana chochote hata kwake. The only thing anafanyanga ikifika wakati wa election, anaenda Migori, kuna mahali inaitwa Posta, anakujanga na lori.
Trela 12 imebeba mchele, anagawa watu alafu anampigia kura. Na second advantage yenye Junet ako nayo ni bibi yake ana relate na voters hata kuliko yeye, lakini on a real ground Junet is the most undeveloped human being we ever seen in Luoland. Lastly, Nyanza region, we have a problem. We need to stand up and protect our community. Hatuwezi kuwa wengine wanasema two term na wengine wanasema one term. Na kitu ilinishangaza ya mwisho ni ya kwamba ule mzee wa Luo tunamuita Ker wa Luo Riago Gao, badala yeye ajue mbona watoto wangu wengine wanasema one term, wengine wanasema two term, atuunganishe tuende mwendo moja ya Canaan. Yeye pia anasema two term. Unashindwa two term na watoto hawajaenda shule Nyanza region. Wamama Wajaluo wanalia kwa TV kila siku, hii mtoto wangu nani alini promise? We need to wake up and protect our dignity. Hatuwezi ishi katika hii. Last but not least, William Samoei Ruto, keep one thing in mind. Wakati Gen Z walienda demonstration.